Mheshimiwa DC na watendaji wote mlioko hapa, niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niwashukuru sana na niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika uandikishaji huu wa kwenye daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa hiyo nimepewa, inatia moyo sana. Kama tunavyofahamu wote kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifungua hili zoezi kuonesha umuhimu wake. Hii ilikuwa tarehe 11 ambayo ndio ilikuwa siku ya kwanza alijiandikisha kule Dodoma, ambayo ni nini? Ni makazi yake. Kwa hiyo na mimi leo nimekuja huku Magu kujiandikisha ambako ni makazi yangu. Nafurahi sana nimepata fursa ya kujiandikisha, lakini tu nipende kutoa wito kwa wanamagu wenzangu, lakini wananchi wenzangu wote katika nchi yetu kwenda kujiandikisha. Hili ni zoezi muhimu sana kwa sababu uongozi unaanzia kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo unapokuwa hujashiriki katika kuchagua viongozi kwenye maeneo yako, basi utakosa ile fursa. Kwa hiyo unaweza kumekuwa labda na hili nilisema kwa sababu kumekuwa kama na mchanganyiko kidogo. Watu wengine wanasema nimekwisha jiandikisha, nimeshapata kadi. Ile kadi itakusaidia kuchagua kwenye uchaguzi mkuu mwaka kesho. Lakini kwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa lazima uje ujiandikishe kwenye daftari la makazi. Kwa hiyo wasipuuzie, kwa sababu usipofanya hivyo utakosa fursa. Na ukikosa fursa utaanza kulalamika, sikupata fursa ya kuchagua kiongozi ambaye ninampenda, ambaye nina imani naye, ambaye ataniletea maendeleo katika eneo langu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi. Tumetoka kwenye kuhitimisha mwenge, kuzima mwenge jana, na katika mwenge huu umepita katika maeneo mbalimbali. Nilishiriki katika mwenge kukimbizwa katika wilaya yetu ya Magu. Watu wote wamejionea miradi mingi iliyofanywa, yameelezwa na yamekuwa yakielezwa sehemu mbalimbali. Hii miradi inakuja kutokana na nini? Na uongozi, uongozi bora. Yeye ameonyesha njia, lakini huku kwetu kuna DC, DC hawezi kufanya kazi peke yake. Kuna mkurugenzi wa halmashauri hawezi kufanya kazi peke yake, lazima naye anawategemea hawa viongozi wa chini. Kwa hiyo naomba tujitokeze. Inachukua dakika chache sana. Mimi nimekuja hapa hata dakika 2 sijatumia. Inatumia dakika chache sana, unakuja tu hapa unaandikishwa jina kwenye daftari, umeondoka. Alafu mpaka sasa hivi kwenye taarifa niliyopokea ni kwamba tumefika angalau 40% 50%. Leo ni siku ya 4, ya 5, tumebakiza siku 5. Sasa huwa binadamu tuna tabia ya kusubiri mwisho mwisho. Tusisubiri mwisho, tuje sasa hivi, kwa sababu utakapokuja mwisho mwisho, kila mtu ataenda mwisho mwisho, ndio mtakuta msongamano. Pale unapopata tu nafasi, kimbia mara moja, jiandikishe ili uweze kutumia haki yako ya kikatiba ya kuchagua viongozi katika eneo lako, katika makazi yako. Ni hayo tu ndugu zangu, niwashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tuendelee na hii kazi nzuri unayoifanya, kazi kubwa sana unayoifanya kwenye wilaya yetu. Umekuja hauna muda mrefu sana, lakini tunaona mengi ambayo umeyafanya. Tunakushukuru na viongozi wote hapa na watendaji wote wanao shughulika na hili zoezi, basi niwatie moyo tuendelee kukamilisha zoezi hili, lakini wengine wote tuendelee na uhamasishaji. Tuendelee na uhamasishaji kwa sababu uhamasishaji ni muhimu sana ili watu wajitokeze na kutoa elimu, watu waelewe utofauti wa haya mambo mawili, kwa sababu kuna mchanganyiko mkubwa sana. Naweza nikakiri mwenyewe labda na mimi nilichanganyikiwa mpaka ilivyobidi nikae chini nielimishwe niweze kuelewa. Kwa hiyo asanteni sana na washukuru. Asante.